Kumeidhinishwa sasa kwa ada mpya za watumizi wa muziki ama wanamuziki hapa taifa hili.
Naam.
Je, mpango iko ipi na hatua sasa inaendelea vipi kwa mtazamo?
Kwanza nishukuru kwa kunialika kwa kipindi hiki.
Asante.
Na kama vile umesema, tangu niwe hapa wakati uliopita, wiki kadhaa zilizopita, mambo mengi sana yamefanyika, hatua ambazo zimechukuliwa kupitia kwa Wizara ya Vijana, Michezo na mambo ya Usanaa kupeleka vijana wetu mbele ama kuhakikisha kwamba vijana wetu wanapata ajira kupitia kwa talent zao na vile vile kwamba wasanii wote wanaweza tumia ule mpango wa Talanta Hela kueneza talanta zao.
Naam.
Mpango ule ulizinduliwa na rais mwenyewe tarehe 9 mwezi uliopita, na kupitia kwa Wizara ya Michezo na Mambo ya Vijana na Usanii, mipango mingi sana imeenda mbele.
Naam.
Kwetu sisi kama chama kinachosimamia wanamuziki MCSK, tumeona maendeleo makubwa sana ambayo hayajapatikana miaka 5 iliyopita.
Naam.
Kulikuweko na mvutano na shirika la KECOBO na kulikuwa hakuna leseni, ilikuwa inapeanwa mara inatolewa. Kulikuwa na mvutano kwa muda mrefu ambao ulichangia mambo mengi yakarudi nyuma.
Ni afueni sasa leseni. Naam.
Kwa muda wa mwezi mmoja hatua kubwa sana zimefikiwa ambazo zitaweza kuhakikisha kwamba tumepiga hatua ya haraka to recover the lost ground because of the time that we lost because of those wrangles and the lack of proper structures.
Naam.
Saa hizi leseni imepeanwa kwetu sisi kama MCSK kwa muda wa mwaka mmoja na tunaendelea na mipango kuhakikisha kwamba tumerekebisha kile kifungu cha Copyright Act ili leseni iwe inapeanwa kwa miaka 3. Vile vile tuna mipango kuhusiana na hizi tariffs mpya ambazo umesema.
Naam.
Waziri amegazeti hizo tariffs, ziligazetiwa mara ya mwisho 2019 na zilishushwa by 90%. Value ya muziki ilienda chini by 90%. Ndio maana kumekuwa na malalamiko, lakini watu wamekuwa wakilalamika out of lack of information.
Naam.
The real information ni kwamba hakukuwa na leseni, hakukuwa na tarifu mpya na zile zilikuwa zimepublishiwa zilipeleka value ya muziki chini. Sasa zimetolewa mpya ambazo zimeinua hiyo value ya muziki by 60%. Vile vile kama MCSK tumeweza kuungana ama kuanzisha uhusiano na mashirika ya nje kama vile YouTube na mashirika kama Capasso ya South Africa ambayo inaitwa African Digital Hub. Tumeweza kuhakikisha kwamba tumeanza mipango mpya kuwasiliana na yale mashirika mengine ya nje ili to sign bilaterals ambako kule muziki wao wetu ukichezwa kule wanaokota na wanalipa wasanii wetu.
Naam.
Mipango hii tunahakikisha kwamba itakamilika hivi karibuni na wasanii wetu wataanza kupata pesa.
Naam.
Kwa hivyo ninapokuja kwenye kipindi leo, hatuji kulalamika, hatulalamiki chochote.
Kabisa.
Tunashukuru waziri Honorable Ababu Namwamba kwa kazi ambayo amefanya. Saa hizi tumekuwa na mawasiliano, hata nikitoka hapa naelekea kwa PS. Tumekuwa na uhusiano mzuri sana na mashirika yote ambayo yanaweza changia kupeleka hali ya wanamuziki mbele na ya wasanii kwa jumla.